Kwamba Mungu anawatafuta watu ambao atafanya nao kazi. Kuanzia mwanzo kabisa tunaona Biblia, Mungu aliwatafuta watu. Na ndivyo ilivyo mpaka sasa. Mungu utafuta watu wa kufanya nao kazi kwa ajili ya ufalme. Mungu hujidhihirisha kwa watu. Ina maana watu wanapokosekana, kwa kweli kunakuwa na changamoto sana katika kazi ya ufalme. Kwa hiyo hata shetani naye utafuta watu wa kufanya nao kazi. Kwa hiyo tutajifunza hapa jinsi Bwana Yesu anawategemea wahubiri katika siku hizi za mwisho. Katika siku hizi za mwisho, waliofanya kanisa lishindwe kupigana na milango ya kuzimu ni wahubiri, yaani wachungaji, maaskofu, manabii hawajasimama katika nafasi waliopewa, na wengine wamepoteza kundi la Mungu kwenda katika uharibifu. Isaya 3:12, tasoma hapo Isaya 3:12. Biblia inasema, na katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu, enyi watu wangu, wakuongozao wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Hapa tunaona chanzo cha kanisa kufa ni watu wanaowaongoza. Yaani watu waliopewa kuongoza kanisa wakikosesha, wanakosesha kweli. Kwa tuna tatizo ambalo tunalo leo, na unapohubiri injili, kwa sababu injili inayohubiri hii si injili ya leo. Kuna watu walihubiri miaka mingi iliyopita, na pengine walihubiri na mwisho wa siku katika zama zao wakatulia. Alafu wakainuka wahubiri wengine ambao shetani anawapa nguvu kupeleka uongo kwa kasi kubwa sana. Sasa shetani anajua ili kulipata kundi au kanisa lazima atafute wahubiri. Sasa unapompata mhubiri mmoja, nyuma yake ana watu 50, nyuma yake ana watu 40, nyuma yake ana watu 60, nyuma yake ana watu 200, 300. Ukimpata mmoja akasimamia kundi kwa uaminifu, maana yake umepata watu 99 kasoro mmoja. Sababu katika ndani yao kuna Yuda. Ndio bwana. Sasa shetani naye anafanya juhudi sana kuwapata wachungaji, kuingiza mafundisho potofu ndani yao ili watu waliache neno na wapate rahana kutoka kwa Muumba. Sasa anasema wakuongozao wakukosesha. Maana kuna mtu anaweza kukuongoza kwenye maisha yako akakupelekea kwenye makosa. Na watu wengi wamefanya makosa kwa sababu waliongozwa na watu wasio sahihi. Wasema waiharibu njia ya mapito yako. Maana una mtu anaweza kuwa Mungu amemwekea njia ya mapito mazuri, lakini wale wanaomzunguka wakachangia, au yule kiongozi au yule aliyepewa kusimamia au kumsimamia. Sasa kanuni ya mtu aliyepewa kusimama kama kiongozi au kama msimamizi, yeye ndiye huonyesha njia. Ina maana njia ikiwa ni hivi, akasema tunapita hivi, na anajua kabisa njia hii tutafika mbele lakini hatutaenda, akawapeleka wale wanaomfuata nyuma hawaijui njia, lazima watafika mbele, watakutana matatizo. Kwa hiyo wanaoongoza wakukosesha, yani maana yake wanaoongoza ndio wanaoongoza njia ya kuonyesha watu tunapita hapa, na kumbe tunakopita sio penyewe. Kwa hiyo hapa viongozi wanalaumiwa kwa kulikosesha kundi kwa sababu ya kuhubiri injili ya maneno laini na isiyosukuma watu kuokoka. Je, Bwana Yesu anaweza kukutegemea wewe ili kuhubiri injili ya kweli? Bwana Yesu alimtegemea Mtume Petro kulisha kondoo wake kwa uaminifu. Tusome Yohana 21 mstari wa 15. Basi Walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Yesu alijua kwamba anaondoka na atakayeweza kulilisha kondoo ikashiba, kondoo akatembea katika malisho mazuri, kondoo akapita mahali ambapo Mungu mwenyewe anataka, ni wale watu aliowaacha. Sana adui anajua kwamba nikiwapata hawa nimepata kundi zima. Nikiingiza mbegu ambayo si mbegu ya Mungu, nimelipata kundi zima. Mungu alimuuliza Petro, unanipenda? Maana yake alitaka kusikia Petro kama ana upendo na Kristo. Wachungaji wengi hatuna upendo na Kristo, hatuna upendo na kondoo, na ndio maana tuko lazi kondoo wapotee. Lakini Yesu Kristo kwa maumivu aliwafia wale kondoo, na ndio maana alimuuliza Petro kwamba Petro, je, wanipenda? Maana yake ukimpenda Kristo, kondoo wa Kristo, utawalisha vile Kristo anavyotaka. Na ndio maana anasema wanipenda. Hilo ndilo swali ambalo Yesu Kristo anakuuliza wewe leo, kwamba wewe niliyekuita, wewe niliyekuchagua, wewe niliyekuweka ili kulisha kondoo, je, wanipenda? Hilo swali ambalo Bwana analiuliza kupitia maandiko matakatifu. Lazima ulishe kondoo kwa chakula cha injili ya kweli na kuto kuogopa kuwa na waumini wachache na kufunga huduma waumini wachache, na kuwa na wasiwasi ya kwamba pengine huduma inaweza kufa bila kujua aliyekuita si wao, aliyekuita ni Mungu. Sasa kila mtu anayetaka kuwa mhubiri wa kweli lazima atii na kukiri kiapo hiki ambacho Mungu atakiangalia sana kwa wahubiri wengi. Hiki ni kiapo cha kimbingu, yani agano la kimbingu, na unatakiwa ukikiri. Sio ukikiri leo, lakini Biblia inakutaka ukikiri. 2 Timotheo wa pili 4:1. Timotheo wa pili 4:1. Ili ni agano ambalo Mungu anataka kulikiri au nadhiri, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu. Huyu ni Paulo, atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, na kuagiza. Maana yake unaagizwa, lihubiri neno uwe tayari. Lihubiri neno uwe tayari. Maana yake unapolihubiri neno lazima ukae katika attention, kuwa tayari. Lolote laweza kutokea katika kazi uliyopewa na Bwana. Uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiofanyaje, usiokufaa. Biblia inasema lazima muhubiri hakaripie. Unapoona uovu ndani ya kanisa ukanyamaza, maana yake wewe haujawa tayari. Unapouona uovu ndani ya kanisa, Biblia inakutaka kukaripia na kukemea na kuonya kwa uvumilivu. Anaposema kuonya kwa uvumilivu, maana yake katika kukemea, kuonya, panaweza kutokea makwazo. Na hayo makwazo Biblia inasema unapokuwa unaonya lazima uvumilie. Haleluya. Haleluya. Usiseme nimehubiri sana, nimewaonya sana, sasa imefika nimechoka. Hautakiwi kuchoka. Unatakiwa kuvumilia mpaka pale Yesu Kristo atakaporudi na wewe ukamkabidhi ujira wako aliyokukabidhi, yani ile mbegu aliyokupa.
Anataka akirudi akute imefanyaje? Imezaa. Usifiche ukasema Bwana huyu nilikuwa nakujua ya kuwa wewe ni nani. Lazima hiyo mbegu izae bila hofu wala mashaka. Anasema uvumilivu wote na mafundisho. Maana yake vumilia na fundisha watu. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Tunapohubiri mafundisho yenye uzima, leo watu hawataki hayo mafundisho tena, wanayakataa. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati ambao Kristo au Biblia ilitabiri kwamba siku za mwisho. Paulo anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifata nia zao. Nia za nani? Wenyewe, wakijipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Tunapohubiri injili ya kweli, unapoeleza kanisa ukweli, wako watu ambao watakukataria kwa sababu wanatafuta mafundisho yatakayoficha uovu wao. Na ukitafuta mafundisho ya kuficha uovu wao, wako walimu shetani aliowaandaa kwa ajili ya kupokea uovu wa wale na kuubariki na kuwafanya watu wale wanaokusikiliza, wale wanaowasikiliza watembee wakiamini kwao wako sahihi, lakini hawako sahihi. Lakini katika yote Biblia inasema vumilia. Kuna watu watatoka kanisani kwako ambao ulikuwa unawaamini, wanakupa pesa, wanakupa sadaka, wanakulisha, wanakutunza. Baada ya kuwaeleza ukweli wanaondoka kwa sababu hawautaki huo ukweli. Wanatafuta walimu ambao wataweza kufunika maovu yao. Lakini Biblia inatuambia tuvumilie. Pe Yesu makofi. Maisha tulionayo leo, washirika ambao Mungu ametupa wana masikio ya utafiti. Unamhubiri leo hapa, akitoka anachukua simu anatafuta mhubiri mwingine. Mnafanya ibada asubuhi, jioni anaenda kwenye ibada ya kukanyaga mafuta. Nini? Ana utafiti, anatafuta tafuta, na mwisho wa kutafuta tafuta, Biblia inasema kuna anguko kwa mtu huyo tena kubwa na sio la kawaida. Anasema na watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli. Unaweza ukasema jamani, twendeni tukasikie mhubiri amekuja pale anahubiri ukweli. Saa wewe kwenda mwenyewe bana. Hawataki ukweli. Ukiwaambia ukweli wanakuwa kama mbogo. Ukiwaambia ukweli wanakunja njita. Ukiwaambia ukweli wanakuwa na hasira, wanatamani wakupige. Kwa nini umesema nini? Ukweli. Tuko katika nyakati za siku za mwisho. Eleweni kwamba Bwana Yesu anarudi wakati wowote. Kanisa leo liko kwenye attention ya kuondoka kwa Bwana wao, wa kumpokea Bwana wao. Lakini bahati mbaya sana walio ndani ya kanisa hawako tayari katika unyakuo. So watu wako tayari kwa mambo yao ya mwili, lakini hawako tayari kwa unyakuo. Anasema bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya. Maana yake katika hubiri hiyo utapata nini? Mabaya. Fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Huduma yako uliyopewa na Mungu, Biblia inakutaka uitimize, wala usiishie njiani, kwa sababu kuna mambo pengine hawajakuelewa. Wasipokuelewa mji huu, hamia mji mwingine, imradi tu huduma uliopewa na Bwana itimie na majira yake. Haleluya. Maagizo ya kiapo, maagizo ya agano hili, lihubiri neno la Mungu.
kwa ajili ya kweli na ya haki, kwa ajili ya injili ya kweli na ya haki. Sema wazi dhambi kupitia neno la Mungu. Namba 1 hiyo. 2, uwe tayari kusema ukweli wakati unaokufaa na usiokufaa. 3, karipia na kuonya na kukemea kwa kila dhambi za watu bila kuogopa na kwa uvumilivu wote. 4, uwe na kiasi katika mambo yote. Acha tamaa ya mali, pesa, umaarufu na baraka za kila aina. 5, vumilia mabaya, kubali kuaibishwa, kukosolewa, kutengwa, kudharauliwa, kusengenywa kwa sababu ya kuishi ndani ya mapenzi ya Mungu na kuhubiri ukweli. 6, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Hakikisha maisha yako yanakuwa injili tosha. Andaa makongamano, ndio hiyo makongamano ya kanisa. Fanya uinjilisti wa mtaani. Mchungaji ukafanya uinjilisti, usiwaachie vijana. Fanya uinjilisti mtaani na nyumbani na nyumba kwa nyumba. Hubiri injili mtaani. Mimi kule Dar es Salaam huwa nahubiri injili mtaani. Nashuka mahali, naweka speaker hapo, nahubiri, nikimaliza napakia speaker ile naondoka. 7, timiza huduma yako. Hakikisha unamaliza utume uliopewa na sio unafanya kwa sehemu na kubakiza. Utadaiwa. Fanya bidii kutimiza majukumu yako uliopewa katika huduma yako. Usirudi nyuma na kukataa wito. Nazungumzia mama wachungaji wake zenu. Mama wachungaji wafundishwe kuheshimu madhabahu ya Mungu katika uvaaji wao. Waambieni wake zenu wavae vizuri wanapokuwa ndani ya nyumba ya Mungu. Wasiingie nyumbani mwa Mungu wakiwa uchi. Mama wachungaji ndio wanaliua kanisa, kwa sababu wanawake wanapokuja ndani ya kanisa, jicho la kwanza huwa wanatazama mama mchungaji. Mama mchungaji akiwa amevaa hovyo hovyo, na washirika wake watavaa hovyo hovyo hovyo. Kwa hiyo hakikisheni mnapohubiri watu wengine ndani ya kanisa, anzeni kuhubiri ndani ya nyumba zenu, kwa sababu Biblia inasema ibada njema inaanzia wapi? Nyumbani. Huwezi ukaenda kuleta ibada njema kanisani wakati kwako vimeharibika. Lazima uanzie kwako, ufanye matengenezo, alafu ukitoka kwako nenda kafanye matengenezo kwa watu wengine. Pe Yesu makofi kama unaelewa hapo. Hapa tunagusa watu wavae mavazi ya heshima na ya kumpendeza Mungu na ya kujistiri. Imeandikwa Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza 2:9. Hivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Roho ya utupu na ubatili kwa njia ya mavazi lazima ipigwe kwa maonyo, lazima ipingwe kwa maonyo na kukaripia. Lazima Wakristo wavae kwa adabu. Mwanamke anapokuja kanisani na anapofanya maombi lazima afunike kichwa chake kwa kitambaa, asivae suruali na mavazi yanayobana na kuonyesha maumbile yake, kifua, mgongo, mapaja. Imeandikwa Kumbukumbu 22:5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Tulizungumza jana tukapata akili kwamba unapochukua kitenge cha mke wako kashona shati, umechukua vazi la nani? La mwanamke. Shona vitambaa vyako. Nimeipata jana hiyo. Mungu awabariki. Haleluya. Na nimeichukua hiyo. Yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyayo mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Tatu, lazima watu wafundishwe Kukataa dunia na mambo yote, yani kuangalia movie, mipira ya miguu, mavazi ya kidunia, tamaa ya mali na pesa, miziki ya kidunia, televisheni za kidunia. Imeandikwa Waraka wa Yohana 2:15, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. 16, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. 4, lazima watu wafundishwe kumtumikia Mungu kwa upendo, kwa njia ya sadaka, uinjilisti na maombi. Watu wafundishe maombi na kufunga na kufanya makambi ya maombi. Wafundishwe faida za kuhubiri waliopotea. Wafundishwe kuhusu fungu la kumi, matoleo, sadaka ya shukrani, sadaka ya ukombozi, sadaka ya malimbuko. 5, lazima watu wafundishwe injili ya kweli na ya haki ili wafanye maandalizi binafsi ya kuingia mbinguni. Hapa wahubiri lazima wakubali kusema ukweli juu ya dhambi na utakatifu wa nje kwa ushujaa mwingi. Wahubiri lazima waseme mambo ya haki kuhusu kuzimu na mbinguni, watu wajue kuna maisha baada ya kifo. Hosea 4:6 tulisoma, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani. Usiwe kuhani. Makuhani wanakataliwa kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitakusahau, nitawasahau watoto wako. Si tu mtu anakataliwa kuhani, yani anakataliwa yeye na watoto wake wote wanakataliwa. 6, lazima watu wafundishwe misingi ya kweli kuukulia wokovu. Mfano, ubatizo wa kweli katika jina la Yesu Kristo na sio katika vyeo vya Mungu au ofisi za Mungu, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Imeandikwa, na kila mfanyalo, nadhani tumesoma pale. 7, lazima watu wafundishwe kusoma neno la Mungu na kulitendea kazi, kwa sababu ndio kuu, ni jiwe kuu la pembeni la maisha ya Mkristo. Imeandikwa Yohana 1:8, kitabu hiki cha Torati. Yoshua 1:8. Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno hayo yako mchana na usiku, upate kuangalia na kutenda yaliyomo sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Watu wafundishwe kulishika neno la Mungu na kulitendea ili wafanikiwe katika maisha yao ya Ukristo. Kipengele cha mwisho ambacho kinasema kutoa hesabu kwa ajili ya kondoo ulioaminiwa na kupewa na kuwekwa juu yao. Tunaendelea. Kama nilivyotangulia kusema kuwa Roho Mtakatifu ndiye msimamizi mkuu wa kanisa na anachagua watu watakaolilisha kanisa, na kwa hiyo ipo siku baada ya huduma zetu kumalizika tutatakiwa kutoa hesabu kwa kondoo uliopewa, maana kondoo ni mali ya Mungu. Imeandikwa Petro wa kwanza 4:5, nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Kwa hiyo lazima ujue kuwa kondoo uliopewa utatoa hesabu kwao. Ipo siku ya kutoa hesabu kwa ajili ya huduma uliopewa. Tuangalie maneno yafuatayo. Tuangalie maneno yafuatayo. Petro anasisitiza unyenyekevu sana ili tufanye kazi ya Mungu bila kuwa na hatia siku ile. Petro wa kwanza 5:2. Petro wa kwanza 5:2.